Lakini pia tunajenga mazingira bora ya kusaidia wafanyakazi wetu kutoa thamani endelevu katika shughuli zote tunazozifanya pamoja na ustawi wao binafsi katika jamii nzima na nchi kwa ujumla, hasa katika maeneo ya biashara ambayo tunayasaidia.
Akizungumza hii leo na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya benki hiyo kufanya vizuri katika anga la kimataifa, mkuu wa kitengo cha mafunzo ya benki hiyo Godfrey Rutasingwa amesema kuwa wateja wa benki hiyo wanapaswa kuwa na imani kwa sababu tuzo walizopata zinaonyesha wazi kuwa huduma wanazotoa kwa wateja wao zinakubalika kimataifa.
Kwamba wanafanya biashara na benki ambayo inaweza kuaminika. Tuzo hizi ni uthibitisho kwamba wameweka hela zao na wanakuja kukopa na wanafanya miamala kupitia benki ambayo ina wafanyakazi wenye uweledi, wenye mifumo ambayo inaaminika, yenye mifumo ambayo imethibitishwa, inajali mahitaji yao na inajali hisia zao katika kufanya biashara. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani na sisi, tumeshathibitishwa.
Aidha, ameongeza kuwa kwa sasa wanatarajia kuwekeza zaidi katika uchumi visiwani Zanzibar ili kuinua uchumi wa mama na vijana katika sekta ya kilimo na bahari.
Na miradi mingi pia ambayo tunaifadhili kwa ushirikiano na ubia na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwa kweli kati ya maeneo ambayo kuna fedha nyingi za mikopo ambazo zimeweza kutolewa katika visiwa vya Zanzibar ni pamoja na kwenye blue economy. Kwa hiyo wateja wetu wanaendelea kunufaika sana na hilo. Lakini pili, zaidi sana katika programu yetu ya Imbeju. Imbeju ni programu ambayo inawawezesha vijana na akina mama wakipata mitaji wezeshi. Kina mama walioshughulika kwenye biashara ya samaki hasa katika bahari yetu ya Hindi na visiwa vya Zanzibar. Tuna zaidi ya kina mama 2000 na kitu ambao wamenufaika na hizi. Wamepata mafunzo namna ya kuweza kufanya biashara, wamepata mafunzo namna ya kuweza kuwekeza mitaji yao kidogo kidogo, na wamepata mitaji wezeshi ya kuweza kujikita katika hii.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media.